Hapa nilipo nipo Ngusero ambapo kumekuwa na mambo ambayo yamejitokeza, na hivi karibuni wananchi waliweza kuzingira nyumba ya miongoni mwa mwananchi ambaye anaishi hapa wakimtuhumu kwamba amekuwa mchawi, lakini pia amekuwa akigombanisha watu, na mengi zaidi ambayo amekuwa akimtuhumu nayo ni kwamba kila alichokuwa akikizungumza au kikitabiri kinatokea, na miongoni mwa hayo ambayo ameyafanya pia ameweza kutabiri vifo vya baadhi ya watu, na ni kweli inadaiwa kwamba vimeweza kutokea. Lakini pia kuna ugomvi, wananchi wakaandamana wakataka yeye aondoke kwenye huu mtaa.
Mimi ninaitwa Margaret Liza na ninaishi Sombetini ARUSHA, Ngusero. Na kuhusu hili la huyu dada ambalo mwandishi wa habari ameniuliza, kwa ukweli siamini sana masuala wa uchawi, lakini kwa mdomo wa huyu dada alivyokuwa anaongeaongea, amewatamkia mambo mengi sana watu wa mtaa huu na yametokea. Na akisema kwamba utaniona, ni kweli lazima kuna kitu kitakutokea. Kuna mambo mengi yametokea hapa mtaani ya mazingira ya kutatanisha kwa kuhusu watoto wadogo, watu wazima, nguvu za giza zinatokea, lakini hata watu wakati mwingine wanasema wanamuona yeye, lakini hatukuamini, na mpaka leo hivi siamini kama huyu dada kweli ni mchawi au ni vipi, lakini hilo swala halikuchukuliwa mzigo sana. Kitu ambacho kilichukuliwa sana kwa huyu dada kwamba ana matatizo mengi ni swala haswa la kuvunja ndoa za watu, mabinti wadogo walioolewa. Anajaribu kutafuta namba za simu za watu, anahakikisha kwamba amepata namba za wale wanaume, anawapigia na kuhakikisha kwamba amewaeleza kwamba wake zao ni malaya, na alafu baadaye anakwenda kuharibu zile nyumba kwa namna hiyo, na kuwafundisha wale mabinti walioolewa uchawi wa kuwafanya wanaume zao kuwa wajinga na kukaa chini ya miguu yao ili kwamba wasifurukute, wasikilize kila kitu atakana. Lakini ni kweli alitamka, aliniambia mwaka huu hautaisha, na kweli kabla mwaka hujaisha mzee akaanguka, watu wakaanza kuongea, unasikia yale aliyokuambia ni kweli ndio, lakini mimi sijachukulia maanani sana kuhusu ili la kwamba amesema mwaka huu utaisha. Mimi nilijua mume wangu amekufa kwa mapenzi ya Mungu. Kama kuna alichokifanya yeye ni yeye amekifanya, lakini mimi najua mume wangu siku zake za kufa zilikuwa zimeisha tayari.
Hiyo ya uchawi kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa akitamka ambayo ndo unajua kuna baadhi ya, hata kama mtu sio mchawi, kuna baadhi ya maneno ambayo mtu anaweza akasema mtu akajua kabisa huyu ni mchawi. Kwa mfano kuna jirani yetu mmoja alifiwa na babake. Sasa alifiwa na babake, akawa anapiga simu ni kama anasherehekea, anasema nilisema mwaka utaisha, naona babu kakataa ugali. Sasa maneno kama yale, jirani yake kafiwa kweli, baada ya kwenda hata kumpa pole, anasema maneno kama hayo. Ndio inasababisha na uchawi. Na ilipita kama siku tatu hajahudhuria kwa jirani yake, ni jirani yake kabisa. Hatua kama hatua saba tu kwenda kwa jirani yake, lakini hakufika. Ya watoto ilikuwa ni watoto wa majirani. Ili unajua mtoto huwezi kumlinda sawa, lakini alikuwa watoto akitoka wanaingia nyumbani kwake anawafungia. Afanda anawapa mikate mibovu. Unaweza ni ukaa mtoto wako unamuulizia mtoto wako yuko wapi, unatafuta mtaa mzima. Kama kuna baba mmoja alimuulizia mtoto wake kama saa matatu amuone mtoto wake, baadaye anakuja kumuona mtoto wake anasema alikuwa kwa mama yepi. Sasa ni vitoto kama hivyo mama anavyofanya.
Anawaingizaga watoto ndani, anaenda anawapa chakula kilichoharibika. Watu walipiga nyumba mawe baada ya kufanya tukio la kuwapeleka watu polisi bila sababu. Ndo akaamua hiyo hatua ya kufanya hivyo, maana ni mara kwa mara ameshazoea kitendo kama hicho.
Ndo wanakijiji sasa pale wakaungamana na kuandamana ili kwenda kumtoa, wakachukua sheria za mitaa kwenda kwa balozi. Balozi akafika pale, akawa pale amejifungia ndani, wanakijiji wenye serikali wakaanza kushambulia hii nyumba kwa mawe. Haya, polisi wakaja wakawashika wale majirani zake wote na kupiga polisi. Walipofika polisi na watu wa mtaa na sheria wakaenda kuwatoa viongozi wao wa serikali za mitaa. Lengo lao, kwa sababu ile mama tabia zake ni chafu na wanasema kwamba ni mchawi, kwamba ni akisema kitu kwamba huu mwaka umalizi, na kweli mwaka umalizi. Wananchi sasa ndo wakawa wanataka kumuondoa kwenye huu mtaa, lakini baada ya kuja viongozi jana ndo wamesuluhisha.
Sawa, na labda huyu mama ana muda gani mpaka?
Huyu mama hapa ana muda karibia miaka 15.
Kuna watu ambao labda Lalamika kwamba amelogwa kufanyiwa vitu ambavyo sio.
Ni watu wengi sana wanalalamika kwa vitendo wanavyowafanyia. Maana sasa kama mtu atakwambia huu mwaka umalizi na mwaka usimalize, si unaonekana mchawi, japokuwa mdomo unaweza kaumba, lakini sasa huwezi mnyoshia mtu mia mia ni mchawi. Kwa hiyo sasa kwa vitendo vinavyofanyika inaonekana tabia yake ndio hiyo.